Na mtazamaji, mapambano dhidi ya ufisadi yanaendelezwa kila pembe, huku papa, nyangumi, dagaa na kila aina ya samaki katika bahari ya ufisadi wakilengwa.
Mwanahabari wetu au mwanahabari mwenzetu Doreen Majala amekuwa barabarani akitaka kujua Wakenya wanasema nini kuhusiana na kasi inayoshuhudiwa kwa sasa ya vita dhidi ya ufisadi.
Huku vita dhidi ya ufisadi vikiendelea kushika kasi nchini, idara ya mahakama inakumbwa na madai ya ufisadi. Je, Wakenya wanasemaje?
Hii mambo ya ufisadi inatushangaza sana, imefika huku judiciary na wao ndio tunawategemea wasafishe Kenya.
Ni aibu sana kwa sababu wananchi wa kawaida ama Mkenya wa kawaida, kile ambacho huwa anagojea cha mwisho ni kupata ile haki.
Mahakama ndio tunakimbilia tukifukuzwa kule nje, lakini ukifika mahakamani upate kwamba hata unaambiwa jaji wa Supreme Court pia naye anachunguzwa, unashindwa.
Ufisadi kweli ni mwingi, umezidi mpaka mahakama kesi ndogo, mapesa tungu nzima.
Unastukia wale wako na pesa na wachiliwa, wala hawana pesa wanawekwa ndani. Kwa hivyo kila mtu Kenya achipike.
Ninaomba majaji wetu wakuwe watu waaminifu, kwa sababu walipo hapa wakiingia ofisini walisema tutasimama na kutetea katiba.
Kama impunity inazidi kukua nyingi, tutapata haki yetu lini?
Si watu wote majaji wako na ufisadi, ni wachache, tuseme kama 10%.
Kuna wale wanafanya kazi yao vizuri, but kuna wenye wanawavuruta nyuma.
Kama sanamu hii inavyoashiria uwazi katika idara ya mahakama, Waswahili wanasema sheria ni msumeno na siku zote unakata pande mbili. Nikirejelea kauli ya Jaji Mkuu David Maraga, hapana nafasi ya wafisadi katika idara ya mahakama, utaubeba msalaba wako mwenyewe. Mwisho wa nukuu. Iwapo madai haya ya ufisadi katika idara ya mahakama yatathibitishwa, huenda mmoja wa majaji katika mahakama ya upeo akapitia msumeno wa sheria. Doreen Majala, NTV, katika majengo ya mahakama ya upeo Nairobi.